Kurejea kwa utekaji nyara wa wakosoaji wa serikali kumeamsha tena kumbukumbu za ugaidi uliotembelewa na wale waliochukuliwa wakati wa kile ambacho kilitajwa kama maandamano ya kuipinga serikali katikati ya mwaka huu. Ndugu wawili kutoka Kitengela walikuwa miongoni mwa wale ambao walitekwa nyara na kushikiliwa kwa muda mrefu katika kile ambacho wanaeleza kwamba ni kama nyumba ya mateso. Jamil Longton na Aslam Longton wanashiriki mateso ama wanaelezea mateso walioyapitia kwa siku 32. Ndugu hawa wawili walisimulia hadithi za kutisha na za kuhuzunisha wakiwa na mwanahabari Rose Wangoi. Tazama.
Maandamano nilikuwa frontliner, ndio nilikuwa na Bob Njagi na kuna wasichana wawili watatu, in fact tulikuwa tunashirikiana nao kwa maandamano. So mi kwenda kwangu maandamano ni ile hali ya maisha imekuwa ngumu, sisi vijana hatuna kazi.
Maybe what led to the abduction is Bob Njagi wrote a letter to the security agencies on 17th August 2019 that he wanted to continue the maandamano in Kitengela. That letter he had written the people who are going to lead the maandamano. Himself, my brother, some two ladies, and another person called Otieno. It was on 19th August 2024. Then I called my younger brother. He came to my place at around 1. We had lunch with our family. Then I told him, let's set off to Isinya. So we left the house at around 2 p.m. Immediately we opened our gate. There was a lady who was just on phone call, communicating with some people we don't know. But we later discovered that she was part of the abductors. But that lady was also seen in our compound some few hours before the abduction. She was just surveying everything, how we live, how we were dressed for that day. And the word that lady uttered is that wametoka. So we just knew that she's communicating with some people, but we didn't know it's us that tumetoka. So we left. The first turn that we always used to exit on our right, a Subaru KCQ, white number plate, obstructed us immediately. Me, I was just using my phone. I did not know what is going on. So I just overheard my brother saying, Ni mimi wamekujia. Those are DCI officers. Our neighbors later told us that that Subaru was there for the 4 hours before our abduction. So they were just surveying everything about my younger brother the whole day.
Yule aliyokuwa nyuma akiwa amejishika sehemu ya kushoto alitoa pistol, hizi bunduki ndogo, mi sijui mnaziita zinaitwa aje kwa serikali, lakini ni silaha. Akaitoa na akanionyesha kwa kioo, akaniambia fungua mlango. So nika resist, nikafungua mlango, akanizima gari na akanitoa kwa steering. Kimimi nilikuwa na hofu nyingi sana na nikawa roho yangu imepata mshtuko wa moyo, sababu si ni kitu sijaiona kwa maisha yangu. Na ile nguo nilikuwa nimevaa ilitolewa ikafungwa naye macho, na wakachukua kuna jacket moja nzito nikaongezewa juu, na nikafungwa pingu mkono wa nyuma, na nikabebwa nao wanaume watatu walikuwa hapa nyuma, wakanitupa kwa boot so that nafasi ibaki. Wanadhani ndio nikasikia sasa Jamili pia amewekwa pale akiongeleshwa, akiwaambia wewe mbona unajaribu kufanya kazi yetu ikuwe ngumu.
The Subaru had 5 occupants in plain clothes. They had pistols, they had handcuffs, and inside the Subaru there were G3s. Those are very heavy ammunitions. I asked them, who are you and what are you trying to do? Is this an arrest? If it's an arrest, is it procedural? Is it legal? So when they were resisting to give me more information, I told them, let me call the OCS Kitengela police station. I have his mobile number. So immediately I tried to call that number. They did not allow me.
My phone was snatched off and switched off immediately. Him was thrown in the boot, me I was at the back seat.
Ziko, I think so.
The Subaru stopped just some 20 meters from Kitengela police station, but along the highway. So the guys made some calls to a superior personnel more than them. They told that guy that we have arrested Nadeem Aslam Longton. Unfortunately, he was together with his brother, who was trying to rescue him from the arrest or whatever abduction it was. And we decided that we go with him because he had seen what had transpired. Because they thought leaving me behind, maybe I could reveal maybe the faces of those people or something like that. We reached a point, we could hear the Muslim adhan for prayers. I knew it's around 4 p.m. From 4 p.m., the Subaru stopped under a tree because I overheard the driver saying that kuna jua, wacha niweke hapa kando ya mti kidogo. So they parked the Subaru. After 2 hours, we were exchanged from the Subaru to another vehicle. That vehicle, the sound, and during the exchange of the mask, we could see it was a black Prado. So we were moved to the black Prado, and our handcuffs were changed. They drove for about 30 minutes to our final destination within Nairobi. We were taken to that place. So that's where we spent the 32 days, me and my brother.
Pale ndani imefanyiwa partitions, ni kama ofisi ya serikali jinsi ilivyokuwa, na imeundwa na macardboards, dirisha huwezi ona na huwezi ona mwangaza nje, na iko na CCTV cameras. Hiyo CCTV cameras ndio inatumika kama light pale ndani.
The first 2 days I spent with my brother in the same room. Immediately you are booked in that room, all your clothes are taken away. You remain naked. No vest, no underpants at all. Then you sleep on the floor while you are naked. No mattress. You sleep on the floor. You are handcuffed one hand. So that day we didn't eat anything at all, at all. We only ate food the next day, maybe after 24 hours. Tulipigwa na nyaunyo, kwanza walianza kumpiga yule sana, then wakakuja kwangu. They gave us a proper torture. Then the guy also had a metal rod that he used to beat us on our back. And when he started, the guy used to throw kicks on us, and he had some heavy boots like the army ones. Akatukick, akatukick, akatuambia nyinyi mtatuambia pesa za maandamano mnatoa wapi? So now it came to our mind that it's because of the maandamano that we were brought to this place. I never participated in the maandamano. I could not access my funds during that period I was away. So they found that I was just abducted while I was innocent. So now the whole attention was to my brother and Bob Njagi.
Ni nani anawasupport kifinancial kufanya maandamano? Nikamwambia mimi kuogopa Mungu, hakuna mtu yote amenipea pesa wala kunisupport kwa hii nchi kwenda kufanya haki ya mimi kama mzalendo wa Kenya. So mimi nikashift, nikapelekwa kwa ile room. Wakati nilipelekwa kwa ile room, mimi nadhani ilikuwa wananitoa ili ndugu yangu asione chenye nilikuwa nafanyiwa. Nadhani hiyo ndio ilikuwa lengo lao kunitoa pale. Na kila siku ule jamaa alikuwa akifungua mlango akiniletea chakula, lazima nipigwe. Hiyo ni number 1. Number 2, ataniuliza hiyo maswali ananiuliza kila siku, pesa ya maandamano na nani ni bosi wenyu? Nitaulizwa ndio nipewe chakula na maji.
The first 1 week was very rough for us. We were being served by two police officers or the abductors. The first one was very inhuman to us. He's the one who assaulted us the first day. He was so ruthless to us.
And the food he was giving us was just ugali and cabbage the whole week. The water, which is very important, was only limited to a 300 ml to cover a human being for 24 hours. The same water, we had to wash our hands during our eating. The moment you try maybe to talk or to make some noise or just to say, I'm feeling thirsty, the moment the door will be opened, you are beaten. It's an offense to talk there. It's an offense to request for water.
Baada ya madakika chumba yangu ikafunguliwa, ikamulikwa torch. Yule askari akakuja akafungua pingu na akaanza kunipiga makofi, akaniambia mnaachiliwa, na ile joto mmeleta Kenya ni joto kubwa sana, so tunaomba msijaribu kwenda kwa any media kwenda kuelezea jinsi mahali mmekuwa na kudescribe ile tocha mmepitia, tutawarudia na tuwaue.